Mmezuiwa vipi? Hata tunavyozungumza sasa hivi viongozi kadhaa wa Chadema nchini wameshikiliwa na polisi, wanaambiwa wanafanya kampeni mapema. Sasa unawezaje kufanya kampeni mapema wakati hata uteuzi wa wagombea haujafika? Kazi za vyama vya siasa, hata vikao vya ndani vya maandalizi vimeharamishwa na polisi. Tumelalamika mara nyingi, tumezungumza mara nyingi, na hata kanuni hizi na matamko ya TAMISEMI ambayo mmeyasikia, hakuna mahali imetoka tamko kama vyama vya siasa vikafanya kazi ya siasa. Bado tumezuiwa kufanya kazi ya siasa. Sasa wananchi wanaandaliwa kwenye process hiyo ya kiuchaguzi kwa muda mrefu. Vyama vya siasa, Chadema, vyama vingine vyote vina wajibu wa pamoja wa kuhamasisha wananchi. Sasa unavizuia hivi vyama, alafu unategemea wewe peke yako ndio mchezaji na uwe referee, alafu unaambia watu wakajiandikisha. Wanajiandikisha kwa ari iliyojengwa na nani? Interest ya kushiriki chaguzi inajengwa na hamasa ya vyama. Ukiparalyze mifumo ya kujenga hamasa katika jamii, utegemee uchaguzi lazima utajaa vikwazo. Na hii ni ishara wazi kwa Rais Magufuli na chama chake kwamba nguvu ya ziada inatumika ya dola. Wananchi hao wanakaa kimya, wanaandamana mioyoni mwao. Ndio sababu wanasusa hata uandikishaji. Na ndio sababu sisi kama chama tumeona tutoke leo, angalau kwa hizi siku tatu zilizoongezwa, tuwaombe wananchi watoke kwa wingi sana wakajiandikisha. Swala la pili la John Dampia, tulijitoa katika chaguzi ndogo. Lazima tutambue kuna chaguzi ndogo na kuna chaguzi za nchi nzima. Huu ni uchaguzi wa nchi nzima. Kuna zaidi ya vitongoji 64,000 vinagombewa katika uchaguzi huu. Kuna mitaa elfu kadhaa inayogombewa. Kuna vijiji almost 20,000 vinagombewa. Uchaguzi huu unajumuisha Watanzania zaidi ya nusu milioni wanaogombea nafasi mbalimbali. This is a massive process. Ni kazi kubwa sana. Na siasa haina utaratibu wowote ambao ni wa kudumu. Unabadilika kutokana na mazingira. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tulikataa kushiriki chaguzi za marudio kwa sababu tuliona matokeo yanavyokuwa na hali halisi katika usimamiaji wa uchaguzi ule. Tunatambua vile vile changamoto hizo zipo na nyingine zimeongezwa kikanuni katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Takumbuka ni kwa muda mrefu tulilalamika sisi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na chaguzi nyingine zote za nchi zisimamiwe na chombo kimoja kilichokuwa huru, tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume huru ya uchaguzi nchi hatujawahi kuipata, lakini hatutaacha kelele ya kuitafuta tume huru ya uchaguzi. Lazima tuendelee kushiriki matendo kama haya ili vile vile kutengeneza misingi ya madai tunayopeleka kwa serikali na kwa umma. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchaguzi uliosusiwa au sisi tuliojitoa ni chaguzi zile za marudio za madiwani na wabunge. Tulisema hatutashiriki, hatuoni sababu ya kushiriki. Lakini hatuwezi kuacha kushiriki uchaguzi wa nchi nzima kwa sababu ya changamoto. Ndio sababu tunasema lazima tukabiliane na changamoto hizo. Na hata kama CCM wanajidanganya kwamba watachakachua uchaguzi huu, hatuna polisi wa kwenda kwenye kila kitongoji katika nchi hii. Hatuna silaha za kwenda kuchakachua uchaguzi katika kila kitongoji. Ila tunaionya serikali itambue wananchi wana hasira na wasitake kujenga chuki na ugomvi kati ya wananchi na watendaji wa serikali watakaosimamia uchaguzi huu. Na hawa watendaji wa serikali wajue kama wana maelekezo ya kwenda kuchakachua vyama vya upinzani, watakutana na dhahama ya wananchi huko huko chini. Hilo walitambue. Wasifikiri watakwenda wakabadilisha tu matokeo eti lazima tangazo CCM kwa sababu rais amesema. Wakichakachua matokeo yetu katika maeneo mbalimbali, tunawaelekeza wananchi wetu chini wachukue hatua.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na nawaahidi nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, watapendeza.
Nikiwa kama mpambaji na waahidi patapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherekea miaka mitatu ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.